Sasa nilipopita pita zangu hapa na kule, tana mwanangu kitambo sana sana, yani unaambiwa anaitwa Darassa bana. Umerudi bro.
Usiseme nimerudi.
Umekuwaje?
Ukisema nimerudi wakati muziki ulikuwepo pale, itakuwa unadanganya. Sema nimeendelea.
Umeendelea kwa sababu ulikuwa umerudi.
Yes.
Kipindi ambacho uliachia ngoma ya muziki ilikuwa kubwa sana yani.
Yes.
Tuseme ulimwenguni ilifika.
Yes.
Alafu baada ya muziki ikaja ile ya Sararo.
Yes.
Ikawa sio kama muziki.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Hapa kana ukimya sasa. Wala kusema Darassa uko wapi? Insta uposti, si wapi ufanyi, yani kimya. Alafu ghafla ndio tumerudi. Ndio maana nasema umerudi.
Ah. Nichagulie sasa kujibu swali gani kwenye hayo matatu hayo.
Umerudi.
Pana, naendelea kwa sababu gani? Ukimwambia mtu amerudi ni mtu ambaye alikuwa hayuko kabisa. Mimi muziki wangu ulikuwepo na hakuna mtu alikuwa na battle nao. Mimi nafanya muziki wa rap. Niambie tangu mimi nimeacha kutoa nyimbo, nyimbo gani inakuja kudisturb nyimbo zangu mimi? Nimekuja na nimekuja kuendelea na game, my brother bwana. Nilikuwa na kuchallenge. Yes, tumerudi. Tuseme tumerudi.
Umerudi. Tumerudi, Tumerudi mwanangu.
Tumerudi.
Sasa kwenye kurudi alafu ghafla pop pop nikaona hii sasa imetoka hii hapa hii.
Yes.
Inaitwaje hii?
Chanda Chema.
Chanda Chema.
Yes.
Alafu hapa nyuma tukaachia ile video lingine ile ambalo watu waliomba tu uliposti kipisi tu upo kwenye fire nini umeshuka na Wanyamwezi, watu wakasema mama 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 balaa lingine kwa Darassa.
Tuliomba njia. Njia. Wana
Lakini nikaona kwamba hii ambayo Achia Njia hujaipa nguvu.
yeah, of course, yeah, kutokana na kila kitu kilichokuwa kinaendelea tulikuwa tunahitaji kutuma salamu kwa watu wetu. Japo tunaamini project zetu, tunaamini uwezo wetu, tulikuwa tunataka watu wetu usishe mwaka hatujatoa sign yoyote ya sisi kuwepo au kuendelea na kazi zetu. So ilikuwa ina maana zote kwetu sisi Achia Njia.
Achia Njia.
Yes.
Ni nini nilikuwa nataka kufikisha ujumbe wa Achia Njia?
Nataka njia, so no, no.
Sababu mimi nilikuwa najua ni diss. Nikasema hapa kuna mtu kasemwa hapa.
No, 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 no. No, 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 no. Nataka njia kwa sababu nisingeomba njia nisingepita na mdogo wangu Mario sasa hivi tukaja tukaleta. So tuliomba njia kwa sababu tuna vitu vya kuleta. Yes.
Watu wanasema kwamba Darassa sasa hivi umehamishia studio nyumbani. Umemchukua Aba. Aba bwana nasikia anachukua vyombo vyake nini anavifunga enda kufungia kwako. Studio imehamia nyumbani, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Aba akija home, mi kama mi nikienda kwa Aba ni home, Aba akija kwangu ni home. Lakini tuna studio, mi na Mr VS tumeshare vitu pale, tuna home studio ambao Mr VS anakuweko pale, na Aba ni mmoja kati ya watu ambao tunaamini kwenye kila kitu kwenye sanaa yetu.
Home studio.
Even if kitu kitafanywa na Mr VS lazima tutampigia simu Aba. Aba njoo, Aba uko wapi, Aba uko wapi? So ni watu wetu sisi, hao watu wanatengeneza hiyo timu ya shughuli ambazo tunazifanya kila siku. Yes.
Ulikuwa kwenye game nje kidogo ukiwa unaangalia game inavyoenda. Unaonaje baada ulipokupo nje na game ilivyokuwa inaenda hii miaka ambayo ulitoa nafasi? Wewe unaionaje game?
Sikutoa nafasi. Mimi nilikuwa na record nyimbo studio, nyimbo nyingi zaidi.
Lakini watu walikuwa ulikaa kimya.
Lakini maisha yalikuwa yanaendelea. So kwenye kuendelea kwa maisha kuna watu wamekuja wamefanya vizuri, kuna watu wanaendelea kufanya vizuri, kuna watu pengine hawakupata nafasi ya kuchange game zao. So vitu vingi vimeendelea. Yes.
Rapa gani sasa hivi Bongo ambaye unasema kwamba kama kachukua nafasi hivi kwa marapa ambao wana rap rap hapa Bongo?
Hebu nitajie wewe, nani amechukua nafasi?
Fidi vipi?
Unamtaja Fidi kwa sababu ana nyimbo inafanya vizuri au unataka nimtaje Fidi umuingize kwenye mjadala?
Naona kama yupo yani.
Ametoa ngoma mpya
Ana magoma yani ya kukaa kimya back to back.
kwa kipindi hicho chote.
Kwa kipindi chochote.
Sikuwa nimesikia, najua Fidi ni msanii mkubwa, Fidi ni msanii bora kabisa kati ya wasanii bora Tanzania hapa, lakini sijakuwa radio masaa mengi. Kwa masaa machache ambayo nilikuwa nimepata nafasi ya kusikiza nyimbo radio nilisikia. So big up kwa Fid Q.
Kuna dada nilifanya naye interview anaitwa Winnie, mmoja wa wasanii ambao wewe ndio ulimshika mkono na akafanikiwa kupenya kwenye game afu akapotea akarudi. Lawama yake kubwa anasema kwamba hukumtafuta tena baada ya pale. Winnie umempotezea wapi ndugu yangu?
Dunia kubwa, si unajua watu wana utafutaji wa maisha. Sasa sijui kwenye pointi gani, lakini mimi nachojua Winnie alikuwa hajataka kutoa siri tu kwamba anajua mimi niko wapi na record na nyimbo nimefanya naye, so ni bado still ni family friend kwetu.
Wewe Winnie wewe.
But hakuwa tayari kusema hivyo kama sisi hatujasema.
Mkoa gani unapenda kwenda na kwa nini huo mkoa?
Kuna mikoa mingi kwenye nchi yangu, kwa hiyo siwezi kuwatenga watu wangu kwamba eti napenda kuwa sehemu hii, sehemu hii sipendi kuwa. Hapana, napenda kwenda kila mkoani kwa sababu Kuna watu wangu.
Bata gani unalipenda zaidi?
Studio, ukiweka studio beat kali hapa akashapiga Mr VS, tuna mimi ndo starehe yangu kubwa Mnyamwezi.
Ah.
Nimekaa mwaka mzima kwa ajili ya hiyo tu beats na nyumba, naona ukuta mmoja na beats tuna sijachoka. Imagine that.
Kiwalani kama tumekimbia sasa hivi tuko huko Mbezi. Nasikia bonge la mjengo.
Useme nimekimbia Kiwalani unakosea. Kiwalani ni mtaa ambao umenilea mimi, nikikuwa mkubwa mtaa unaniruhusu kwenda kutafuta maisha sehemu ili nilete mabadiliko mtaani kwangu, nilete mfano mzuri mtaani kwangu, watu waone kwamba sio kwa sababu tumetoka mtaani tunatakiwa kuishia mtaani, tunaweza kuweko popote. So ukisema nimekimbia ni lugha mbaya, sema changing za maisha zimetufikia. Yes.
Nakupa nchi ya kwenda sasa hivi, chagua nchi gani na kwa nini hiyo nchi?
Kama anataka kwenda nchi. Asa unajua unaweza I don't know unataka kuniambia nini?
Nchi yani nakupa nchi ya kwenda, aidha kupiga show au kufanya lolote, yani kula bata, nchi tu yoyote ambayo unaikubali.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Usikaji wako na Mr. T-Touch uko vipi?
Mr. T-Touch Church, ushikaji hawa watu familia hao mzee. Mbona unasahau vitu ambavyo tumevifanya? Kwani unaleta ushikaji kwa watu ndugu? Ukimtaja Aba, ukimtaja Mr. T-Touch, ukimtaja Hanscana, ukimtaja hawa watu wangu wote hao, mimi ni familia.
Okay, sasa hivi una watoto wangapi?
Mtoto mmoja tu.
Na mtoto mmoja.
Yes.
Anaitwa nani?
Chantel.
Chantal. Mamake uko wapi? Mamake uko wapi?
Ushakutana na Chantel wa kiume?
Chantal. Jina sasa. Unajua jina limekaa sana ki. Mamake uko wapi Chantal?
Mike of course hawezi kuwepo East Africa Radio, ana single, atangazi, afanye nini, atakuwepo hapa anafanya nini?
Ni mtu ni so star yani.
Of course.
So star yani.
So ukisema so star una maana gani? Mimi ni star kwangu, lakini so star wewe kuwepo naye hapa.
Na una uhusiano mzuri na Hanscana?
Yes. Of course Hanscana ni familia yangu. Hanscana ni rafiki yangu, ndugu yangu, mtu ambaye naheshimu anachofanya kama ambavyo anaheshimu anachofanya.
Naomba mtazamo wako. Kuna wasanii ambao walikuwa kwenye game afu wakatoka kwenye game wakakaa nje, wakawa na maisha fulani mazuri sana makubwa, alafu wakaja kushuka wakawa na maisha fulani hivi yani ambayo wanatamani tena yale maisha ya awali. Aidha waliharibikiwa kutokana na madawa ya kulevya. Waona comment gani kwenye hili?
Kushakuwa unajua njia za maisha zina vitu vingi sana. Hatutaki kumlaumu mtu ambaye hatujui sababu zake, ila tunaweza kusema tunatakiwa tuwe makini na hatua zetu, tuwe makini na vichwa vyetu, mitazamo yetu, kwa sababu mwisho wa siku tunazo ndoto, tunayo maisha, tunao watu wanatuzunguka, tunao watu wanatupenda, watu wanatuiga. So nachoweza kusema kama kijana, kwa vijana wenzangu na kwa mtu yote ambaye anaweza neno linaweza likamvaa, awe kijana sio kijana, tunatakiwa kuwa makini kwenye maamuzi yetu, kwenye machaguo yetu, kwa sababu kwenye maamuzi na machaguo lazima kuna vitu huwa vinarudi in return. Kwenye maamuzi na machaguo lazima kuna vitu vitarudi.
Unapokuwa na washikaji wengi sana Instagram, kuna kipindi alafu ukaja ukawapunguza, ukabaki wachache, naikumbuka ile. Ile ilikuwa ina maana gani kwako? Kuna kitu gani ulikuwa unataka ukiongeze kwenye Instagram yako?
Sijawahi kupunguza mtu kwenye Instagram yangu.
Nilipata hizo lawama.
Sijawahi. Instagram account yangu ilihakiwa mzee.
Ah, waliacha. Bora leo umeweka clear, maana kuna watu mpaka leo wanasema kwamba tulipunguzwa na Darassa. Kumbe waliacha.
Hapana, hapana.
Ah, Wanyamwezi nao bana,
Instagram account yangu ilihakiwa miezi 9 mtu alikuwa nayo. So alitoa, aliblock watu ambao alikuwa anahisi wanaweza kuleta access ya mimi na yeye.
Wanyamwezi sio kweli.
Akafollow watu wake.
I say.
Sio kitu changu kile. Kwani unamunfollow mtu Mnyamwezi?
Eti mimi shangaa afu nikaachwa mimi tu. Sasa mimi na bahati gani sasa? Mimi nani kwa mfano? Okay, sasa hivi kwa nikitaka kuchukua wewe kwenye deal lolote hivi la show nini, kiasi gani cha pesa nitakuwa nikuwekee Darassa?
Wewe kuwa promoter alafu nipigie simu, kwa sababu kwa hapa radio
Ngoma gani ambayo ya bongo sasa hivi unaikubali ya msanii yoyote tu hapa bongo ambayo itakuwa maalum kwa wanao ambao wamekumiss kinoma yani, kinoma?
kama una kitu cha kuplay sasa hivi hapo, hebu cheza Wauea Mario wakati unakuwa, kwa sababu lazima utakuja kucheza Chanda Chema, so watu waone hichi kichwa kina uwezo wa kufanya mambo yake kiasi gani kesho na kesho kutwa.
Ah, waue. Neno la mwisho Darassa, waambie wanao, waambie wanao.
Asanteni sana, asante sana. Nafurahi kupiga story na mwanangu kama wewe uko radio sasa hivi.
Yeah.
Umeona vitu vilivyo. Tulikuwa mimi na wewe tunaongea mtaani.
Mtaani sana.
Tuna haja kukaa sehemu tulia au tunatakiwa kushukuru Mungu? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.